Nini nifanye sasa ikiwa nilimtegemea kuwa atamsaidia mama yangu amenikataa na kuongea dharau kiasi kile? Ee Mwenyezi Mungu, naomba umjalie mama yangu apate uzima ili niweze kuyajua mengi yaliyojificha. Ah, nakumbuka kuna siku yule mama aliniambia yeye ni mwanangu. Ina maana kwamba yeye na mama yangu wana udugu. Inawezekana nikimfuata anaweza kunisaidia, pengine hata kumchukua mama pale na kwenda kumweka nyumbani kwake. Ngoja niende haraka.
Dakungwi! Dakungwi! Mwanzoni na kifua toka jana usiku kimenibana. Hivi unajua nakohoa mpaka hata sielewi. Yaani
Mfunika kwanza domo lako.
Dakungwi. Yaani tena unanitenga.
Hivi unaona unavyokuwa.
Yaani mwenye nyumba yangu mwenyewe anadai kodi. Sielewi pasina shilingi 10 hata ile hospitali sina. Yaani hivyo nimekuja hapa unistiri japo hata siku 3 siku 4. Nitakapopata ile pesa yangu ya mchezo, niende hospitali nimalizane na mwenye nyumba. Yaani pale
ninapokuambia toba. Umekuja hapa kutaka msaada. Hapo umesikia shirika la msaada? Jamani, sina taasisi mimi ya kusema sio nimefungua ya mikopo, sio ya kitu gani, sina.
Karibu sana mwanangu. Karibu sana mwanangu. Japo nilipita kwenye changamoto nzito mwanangu, sipati kusema. Sijawahi kupita kwenye huu mtihani mwanangu. Hapa unavyoniona mimi nimetoka kukoga, nimebadilisha nguo ndo nimekaa hapa. Nilikamatwa mimi polisi, nikawekwa mahabusu. Kosa nimeambiwa nimeiba simu kwenye bajaji. Dereva wa bajaji kanipeleka polisi, nimeiba simu. Yaani huruma ya yule bwana askari ndio inanifanya saizi niko hapa. Baada yule alionipeleka kaambiwa subiri hapo nje. Basi kila kitu, we bwana we bwana uliomleta mama huyu, we bwana we, nje pale hayupo. Ndio baba yule anasema, we mama we, toka nenda nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, dua zangu Allah amezipokea. Maana nilikuwa naomba kweli ya Rabbi. Sijawahi kutenda hilo kosa. Ndio mara yangu ya kwanza kunikuta mtihani mpaka kuwekwa polisi mwanangu. Hivi unavyoniona hapa natokea polisi mwanangu.
Pole sana. Ah, sijui ni kijana gani mwenye akili mbovu kiasi hicho. Yaani mtu anakuona na sigda, alafu bado anaona wewe ni mwizi. Jamani. Ah, pole. Leo kumbe ilitengenezwa hii siku ya maumivu kwenye nafsi yangu, muda wote niwe nalia tu. Mimi ninavyokuambia hapa mama, nimegombana na yule kijana anaitwa Kisofa. Nimekutana naye njiani anaanza kuniwakia, njoo mchukue mama yako, tumchukue mama yako.
Ana kusaidia kitu gani? Pesa za mchezo mnakaa nazo nyumbani kwenu mnaziona mzuri. Pesa mnapata, lakini kazi yenu kuzika kwenye maziwa tu. Nikiwafuata sina, chukua hii. Mimi napata wapi hela? Sikia nikwambie. Pesa kweli ilikuwepo, lakini kaja ndugu wangu Mama Suhaila nikampa. Nyinyi hamtoi vizuri, yeye anatoa vizuri. Sasa sina. Na kuhusu masuala ya kukusaidia hapo, kwenye kukusaidia hapo, kwa vile wewe shoga yangu sana, yani ndugu wangu, najua ndio nilianza na wewe maisha, kampuni tumeinyanyua mimi na wewe. Msaada wangu labda ulale katika hilo banda langu la mbuzi katika hizo siku 3. Kwa hali uliokuwa nayo kusema nitakuingiza ndani kwangu, shoga yangu, siwezi. Na kama unavyojua biashara yetu ina viashiria vingi vya dalili za hovyo hovyo. Sasa wewe ushaanza kukohoa, kesho ushaanza kupanda mabega, nitakuweka wapi shoga yangu? Kila mtu anakupa kiofisa. Bibi, siwezi.
Dakungwi. Kweli mimi leo kanilaza kwenye zizi la mbuzi, kweli wa kutoka naye kuchagulia tusi.
Kumbe na wewe Mswahili mwenzangu, ni kweli. Hakufukuzaye akwambii toka.
Haya sawa.
Shuaini wewe. Biashara unafanya bila kinga. Hayo ndio madhara yake. Gwiji nimeanza na nitamaliza kiofisa.
Lakini katika kufokafoka na mimi nikapata paniki na nini, nikampushipushi pale, tukakunjana kunjana, ila kila kitu kimeenda kuwa sawa, yeye akaondoka na mimi nimeondoka. Tujawahi kupasuana kutokana kutoana madamu.
Lakini nimekaa nimefikiria kwa hatua aliyofikia ni mbaya, asija akampa sumu mama yangu akafa bure. Wakati najaribu kuwaza nikapata wazo tu kuu moja, niende kwa mama mkubwa Nyangemba ambaye ndo wewe. Nimekuja ili tujue jinsi gani ya kumsaidia mama yangu. Mimi nataka kujua tu mama yangu kimemkuta kitu gani mpaka imefika kipindi mama yangu mimi alinisaliti, akawa ameenda sijui uko Zanzibar sijui kutafuta maisha. Mimi taarifa nasikia sikia tu kwa watu, lakini sina uhakika nazo. Sasa nataka nijue, ndio maana nahangaika mama apone. Kwa hiyo naomba unisaidie mama mkubwa, nisaidie ili mama ikiwezekana aje kukaa hapa kwako.
Hilo halina shida, halina shida mwanangu hilo. Japo mimi mwenyewe hali yangu ni dhaifu hali unavyoniona hapa. Kula yangu wenyewe mtihani mwanangu. Hilo miogo ulioniletea mwanangu, nachemsha mmoja mmoja. Leo nimechemsha, kesho nachemsha. Hali yangu ni dhaifu hali. Siwezi kusema nimkatae ndugu yangu eti hali yangu mbaya. Hilo kwangu haliwezekani mwanangu. Wewe twende tukamchukue, tuje tukae naye hapa. Nitakachopata basi inshallah. Na wewe mwanangu, kwenye kutafuta kwako huko Mungu amekujalia, tunasaidiana hivyo hivyo. Undugu ndio hivyo mwanangu, siwezi kumtupa ndugu yangu.
Sawa mama, tena tufanye haraka sana.
Tenda.
Namuhofia sana kwa sababu akili zake yule tangu alivyotobolewa jicho, basi ninavyokuambia akili hana. Unajua mtu akiondolewa jicho sio anakuwaje kuwaje, kwa sababu mshipa mmoja hii si unakuwa ufanyi kazi. Ndio yule mwenda wazimu. Yaani unaweza kumtilia sumu ya panya mama, tuondoke haraka.
Simu nimeshaipata, na hii ndiyo ilikuwa tatizo kubwa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu shehe.
Karibu, karibu.
Asante sana. Shehe, mimi ndio yule nimekupigia simu nikasema shehe, nimeangusha simu yangu, ukasema nimekuokotea bwana, niko hapa. Ndo nimejaribu kwamba nikimbie haraka ili nije hapa.
Sawa sawa, ilikuwepo hapa. Kweli ni wewe. Sasa basi uwe mwangalifu. Vitu kama hivi unaweza ukaishi kwa dhana.
Nashukuru nkani shehe. Pia yani hiyo jue nilikuwa nimekaa na mama mmoja mbele pale kwenye bajaji, nikajua ndo amechukua. Nishampeleka kituoni sasa hivi. Kwa hiyo hivi tunaongea nimemwacha Ugobolwa pale, yupo polisi.
Sasa nikushauri kitu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza unafunga?
Waga nafunga mara moja moja.
Basi inshallah huu mwezi mtukufu wa Ramadhani jitahidi uwe unafunga, na kwa rehma za mwezi mtukufu wa Ramadhani na moyo unaotakiwa, nenda kamtoe mama, si ushapata haki yako?
Aha. Haya fuandi shehe, asante.
Nenda bwana, hakikisha hivyo, sawa? Fanya hivyo afu tutajulishana inshallah.
Haya shehe. Haya. Nikamtoe kituoni. We shehe we. Na nichezea nini akili zangu? Nikienda kumtoa na yule afanda anavyoonekana yule, si ataniweka ndani? Atasema oh, wewe ndo unayesingizia watu kama wameiba simu, kaa ndani. We siwezi kwenda kumtoa. Huyu atajijua mwenyewe bwana. Oh, kwa we hana ndugu wa kumtoa, watamtoa ndugu zake wenyewe huko huko.
Mama Nyangemba, nadhani umemuona Nyangemba mdogo. Huyo ndio mama yangu mie. Ndio huyo uliyesema mdogo wako. Lakini niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa kuweza kukaa na mama yangu kwa muda wote. Lakini mtambue kuwa mama yangu kazaliwa na ukoo wao kwa kina Ngemba. Ndio maana unaona kina Nyangemba wawili hao wamekaa hapo. Sasa basi nimekuja kumchukua mama yangu ili tusigombane gombane. Mama, huyo ndo mdogo wako.
Nimemuona mdogo wangu jamani, sikuzani. Kimekukuta nini mdogo wangu? Siku nyingi sijui ulikuwa wapi jamani. Chumvi amenikutanisha na ndugu yangu jamani. Hivi siku ile ningemchonjea kwa yule askari akachukuliwa, ningekuona kweli mdogo wangu. Mungu mkubwa jamani. Pole mdogo wangu.
Mama, na huyu mwanao nilijua nakuja hapa ataniambia anachukua mzigo wake anaondoka akiroba huu. Kumbe kaja hapa katulia kimya, mnaanza kuelekezana. Tumeni salamu kwa watu watatu.
Yani mwanangu GB 32. Wewe acha mwanangu. Matihani yaliyonikuta leo. Yani balaa.
Balaa balaa.
Bablinyo mobo moja yo. Kiru. Mimi nimekuelewa ndugu wangu. Yaani mpaka naanza kuonea huruma na kupatishikishia masikitiko katika kichwa changu. Si unanielewa? Ila naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna kitu kinaniingia hapa akilini. Yule mama imeendelea vipi? Yaani umemwacha-achaje? Umemwacha katika hali gani?
Yaani mimi nilivyowasiliana tu na yule shehe, nikakimbia moja kwa moja kwenda kuchukua simu kwa shehe. Kwa yule mama nimemwacha kituoni mpaka saa hizi.
Kiru! Bablinyo, kwa unataka kuniambia yule mamzee umemwacha huko kwa kituo?
Yaani hayo ndo matihani aliyonikuta leo mwanangu. Na ndio maana nikasema siwezi nikaingia tena road kuendelea kupambana, bora nimpelekee GB 32 bajaji aendelee kupambana yeye mwenyewe, akimbize kimbize. Wewe ikifikia hata kama ni kesho asubuhi ukiniletea na chochote tutajuaga. Wewe shika funguo hizi.
Yaani Bablinyo umetisha. Yaani umetisha ile kinoma noma, kwa sababu hapa nilikuwa na mama sanga kibao. Yaani mama sanga ya kwenda.
Ah, sasa shida gani hiyo mwanangu ambayo uliipata?
Kiru. Sema nitakueleza siku nyingine. Ila leo ngoja niende nikawange hapo road yenyewe, niingie hapo Maramba, si unajua nikafanye mizunguko ya hapa na pale hapo Maramba, nikakologe mwenge, nikakoroge Manzese. Najua hapo nitakuwa nishapata hela.
Basi poa mwanangu, wewe nenda kafosi fosi, tutawasilianaga kama ni asubuhi.
Andende bila Afrika hapa mkatume salamu. Ondokeni. Na tafutie boda boda au pikipiki au bajaji.
Kisofa kakaangu. Mbona unafanya mambo ya ajabu? Kwa unafukia si watu wazima?
Wapunguze. Kama unaona wazima wapunguze wawe nusu.
Oya, sikia. Sema mwanangu unatafuta shari. Na hiyo shari kama unaitafuta hata kama uwanja wa kwenu. Mimi naijua shari kweli. Maana ustaarabu sasa wewe ukuutaka. Unataka nikuoneshe ukenge. Nikuoneshe kama mimi zamani keko nilikuwa nafanya shughuli gani. Utajua wewe sasa kama nilikuwa napiga landa au nilikuwa nazoa landa zile na kuuzia uza chips. Nasemaje? Atuondoke kama unavyotaka wewe. Nimekuja kumchukua mama yangu na nimekuja kiustaarabu na naondoka naye kiustaarabu. Na kitu ambacho ukijui, nilikuwa namtafuta shemeji ambaye anagubu. Anamlinda dada yake, unaweza kusema demu wake. Ndio huyo namtaka mie. Alafu utakuja kuniambia kipindi hicho sasa nitakapochukua maamuzi ya kuoa. Yaani huyu mimi naoa, alafu nikishaoa sasa utakuja kuniambia una wivu kiasi gani na dada yako na kuna kitu gani mlikuwa mnakifanya kipindi hicho.
Cheza kwa step. Usimkanyage mwenzio, usinipande kichwani. Hapa haolewi mtu.
Wewe unazungumza
nini? Nini?
Chumvi, chumvi mwanangu, chumvi mwanangu, mwangalie mama yako kwanza. Chumvi.
J4D Sound.
Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. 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 We umefunga mchana usiku unavuta bange. We umefunga mchana usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.